Hello guys, hello everyone. Guys, sometimes when you try to think about ladies or women, although hata we ni mwanamke, unajiuliza kwani wanawake wengine wanakuanga na roho inakaa aje? Sababu guys, mi nimeangalia hii video ya Jerry na Dante ama ni Dante, nikashindwa kwani Sadra ni mtu anakaa aje? Na hata hiyo jina Sadra ni jina inaonekana. By the way, jina Sadra haitangwi watu hivi hivi. In most cases jina Sadra inatumikanga kwa wale watu wenye wako kwa those cult. Sijui kwa nini those people wanapenda hiyo jina sana, but nimeangalia huyu Kimeu wakati wamempata, anaeleza vizuri sana bila kujua that kuna upelelezi inafanywa pale ama kuna kitu inatakikana kujulikana pale. Wakati ameulizwa na Dante, na hii mali yenye ilikuwa inatoka kwa Sadra uliiuza aje ama iliweza kukufanikia kivipi? Unasikia na take long akijaribu kueleza venye ile mali ilimfikia na venye ile mali ameweza kukulia na venye ilikuwa mali expensive. So that means hii mali ya Jerry ilikuwa kitu yani inaonekana hii ni kitu. Anasema wale watu walimuuzia kiharaka haraka sababu walikuwa na haraka, walimuuzia bei ya kutupa, lakini na yeye akauza expensive akaweza kufanikiwa kutoka pale. So hii mali yote sijui kama hata ataipata, sababu not unless afuatilie huyu jamaa, either amtengenezee zingine ama amlipe ile pesa. Kwa nini najaribu kusema hivi? Sababu in these furnitures ama kwa duka unapatanga customer different. Not unless sasa akue vitu zingine kama washing machine hakuwe alimaster ama akuwe aliitia customer fulani akakuja kununua, hakuwe ni customer mwenye anajua. Lakini kama ni customer tu wenye wanakuja as usual, kama vile customers wanaattend kwa kazi yako, hii mali sidhani kama ataipata, sababu you can't master all the customers. Not unless ukuwe ni mtu unajua vizuri, ni customer mwenye unajua vizuri, ukuwe ni wewe ulimuitia ile mali ukamwambia hapa kuna mali, kuja ununue, hapo utaweza kuipata. Lakini kama ni customer tu alikuja as usual akanunua, hii mali itakuwa imepotelea guys. And remember Dante alisema pia mtoto wa Jerry ni kuuza waliuza. So hapa ni Mungu ata intervene ndio mali ingine kama hii mali ya nyumba iweze kupatikana. Ile kitu tu hapa naona wataipata hata kama hawataipata kirahisi vile, ni vitu kama logbook, title deed na gari. Sababu kuna mahali walipata hakiuza, walipata kwa messages hakijaribu kuuza ile gari na ile gari ilikuwa Premium na Jerry anasema gari yake ni Premium. So hizi ni zile vitu ambazo wataweza kupata haraka, lakini hii mali ya nyumba hii, hey, Jerry, hii ni kupoteza, umepoteza. And by the way guys, unaangalia unaona kama ni Dante hako na mwanamke mzuri, mwanamke mpole, mwanamke yako ready kukaa kwa nyumba na kutengeneza mboma, lakini mwanaume ni kinyangarika. When we go to the side of Jerry, ndio guys mniambie, kwani dunia inakaa aje? Tukienda on side of Jerry, mwanamke ni kinyangalika. Jerry ni mpole, ni mtu hata hana maneno, ni mtu hata ukiangalia hakai kukaa KDF, anakaa tu mtu mwenye anawak kwa bank, anakaa tu mtu mwenye anawak in a office, hakai kukua ile tough. Although tuliona pale mwanzo aliweza kuapply those skills za kukua tough, sababu aliweza kudiscipline Dante mpaka Dante akakubali kupeana simu, kuweka password na hii mali ikaweza kujulikana iko wapi. And there before alikuwa amesema haezi peana hiyo simu na akaambia bibi yake pia asipeane password. So at least hapo tunaona amejaribu kuapply the toughness skill ndio at least hizi namba zikaweza kupatikana, lakini upoli ya Jerry like mali amefika tu hivi akasikia mali iliuzwa, akasikia venye iliuzwa na akasikia venye Sadra alienda kuuza bei ya kutupa, hiyo kitu imempeleka chini kabisa.
Yani amesikia tu ako down. Kama umeweza kumwangalia, amesikia tu ako down. Dante na yeye amechanganyikiwa, akashindwa kutaenda aje, sababu Dante alikuwa na hopes that watakuta hii mali pale ipatikane, yaachiliwe. That is what is in his mind. Alikuwa najua wataikuta pale kwa workshop ndio afanye nini, huyu Jerry apate mali yake aachiliwe, lakini ameshtuka kusikia that ile mali iliuzwa. But guys, naangalia naona vitu zingine anaweza kuwa amechange cover. So ni lazima hata pale Jerry ukuwe makini sana, ukague kama kuna kitu yako vizuri, sababu anaweza kuwa amechange cover. Kama ni hiyo kiti ikuwe imechenjiwa nguo ya juu, kama ni vitu kama makabati akuwe amepaka rangi tena. So you have to be very much keen ukifika kwa workshop. Watu wa workshop wako hivyo. So we wish you the best. Tuna wish tu utapata mali yako. Mostly vitu kama mashamba, vitu kama gari, even leave alone vitu za nyumba. Leave alone vitu za nyumba, lakini mashamba, those are the things zenye unaweza pata na unaweza zipata kwa haraka sababu ile shamba ni kitu hauwezi itoa mahali ulinunua. Ni kitu direct unaenda unaona hii ni shamba yako. Shamba si eti ni kitu mtu atanunua aihamishe mahali iko aipeleke kwake. That is the best thing with investment ya mashamba guys. Investment ya vitu zingine guys. At least gari atachange rangi na atachange number plate. Si ndio guys? Lakini shamba mali umeinunua, hata mtu mwingine akuje auziwe, hata iuziwe watu 10, ile shamba iko to the same position. Kitu tu yenye watachange ni title deed. Na sababu wewe unajua shamba ni yako na uko na yule mtu mwenye aliuza, hapo uko na bahati. Na kama ni kuuziwa, mwenye alimsainia itakuwa inaonekana alisainiwa na Sadra that amemuuzia ile shamba. So guys, hiyo ndio uzuri wa kitu kama shamba. Ni kitu utafuatilia na utaipata. Lakini hizi mali za nyumba hizi ni Mungu ataintervene. Lakini hata kama Mungu ataintervene, ataintervene na njia ya huyu akutengenezee vitu zingine ama akulipe cash. That is the only thing is going to help you here, Jerry. Investigation yesi mmefanya uchunguzi vizuri, mmemshika vizuri, ni yeye alinunua vitu, mwenye kuuza mmemshika vizuri, mko na hizo vitu zote. Lakini sasa mali imeuzwa na imeuzwa to different customers. So hapa ni Mungu atasimama, huyu jamaa akubali kulipa vitu zingine, kutengeneza vitu zingine ama arudishe pesa. Sababu ameeleza vizuri, akasema alikula na fork, alikulia vizuri kwa hiyo mali, akasema ilikuwa mali expensive, akasema zilikuwa vitu za dhamana na ziliuzwa kwa bei ya kutupa. Hapo ndipo umeweza kumshikia vizuri. So hapo atakubali tu atengeneze. Yeye ni uzuri, yeye ni mtu wa workshop, so ataweza kutengeneza mali ingine vizuri. Kwanza kama uko na picha ya hizo vitu kwa nyumba. Kama uko na picha ya hizo vitu za nyumba, utamuonyesha na atasema ni zenyewe na atatengeneza zingine. Hiyo tu ndio ile bahati yenyewe unaweza kulia. Lakini sasa unafaa uanze kufuatilia hii gari yako. Ufuatilie gari, ufuatilie shamba. So far si mmepata kimeu na kuna yule mwingine mwenye alipatikana, sijui anaitwa nani hata sikumbuki, yule mwenye mliambiwa ndiye ako na logbook na hizo stakabadhi zote. Huyo naye mfuatilie uweze kupata mali yako. Kuna vitu zingine zinakuanga haraka kupatikana, lakini kuna zingine utazunguka sana. And in fact, umeona Jerry ameonekana roho yake imeenda chini wakati amesikia hizo vitu zimeuzwa. Yaani anasema aliuziwa washing machine mzuri sana, TV ile kubwa, ukashindwa kwani huyu mwanamke si hata angekaa na vitu kwa nyumba, hata kama hataki huyu mwanaume, si angeachwa na vitu? Mbona uuze vitu za nyumba? Lakini dunia hii, ile mambo iko kwa hii dunia, unashangaa tuko wapi? Unashangaa tuko wapi? Yaani unapata mwanaume mzuri anatoka hapo anaenda kukutafutia, amekuweka maisha mzuri, lakini na wewe unaona Uzuri wako tu ni uharibu kila kitu. Mm? Uharibu maisha yako tu hivyo. Ukiona ukienda kwa kinyangarika kama hiki. Dante mtu hata haelewi usiku na mchana. Mtu tu anapayuka vyenye anataka. Then unaacha mwana lakini life haina balance. Mtu ajuangi utokako na uendako. Mm. These days people have to be very much keen when it comes to marriage and relationship. Sababu ni kumbaya. We are in tough days. Mm. We are in those tough days, guys. Mm. Hauna mtu mwenye anakujali. So ukipata yule mtu mwenye anakujali, mtu mwenye anakupenda, guys, shikilieni. Shikilieni hapo, ni kubaya, si kwema. Anyway guys, hacha tutulie tuone kama Jerry atapata vitu zake za nyumba ama kutaenda aje. Tuone kama atapata mali yake yote, but tunamuombea that atapata hiyo mali. Mm. Atapata hiyo mali. Na the reason as to why tunamuona ametulia hivi, maybe even is a very tough man. But akikumbuka kwenye anafanya kazi, wale watu wanaweza ona hiyo kitu, na ujue those people who works in US, mostly KDF, ukuje Kenya ufanye kitu weird, umepoteza kazi yako. So that why if you can remember, hata yule jamaa mwenye alikuwa anafuatiliwa na Brighton, huyo jamaa alicool sana, alicool sana, na alikuwa anasema tu hapa nikijaribu kureact nitakuwa nimepoteza kazi. Hmm? So that why tunaona hawa watu wenye wanatoka US wakiwa so calm, hawataki kureact ndio wasipoteze kazi zao, so wanajua chenye wanafanya. We might be thinking that Jonte is a very calm man, but he is a very tough person. Mm? Hata yeye alisema akasema hataki kuapply mambo zingine hapo ndio asikuje akafungwa akaumiza mzazi wake. That is what he said. And till now he is so calm. Mm. Isipokuwa tu kwa nyumba tuliona ameapply the toughness, but he is so calm. And we hope that atapata mali yake, guys. We hope atapata everything back. That will be our happiness all. Anyway guys, let me end this video there. Guys, if this is the first time to come across my videos, kindly consider subscribing. Subscribe to my YouTube channel and like. Guys, once you watch, just leave a like. Like guys. Like ndio iweze kufikia watu wengi. Venye tu inafikia watu wengi ndivyo tunaendelea kugrow pole pole. Hata tusipogrow haraka haraka guys. Hapana, hatutaki tugrow haraka haraka. Let us go step by step. Yeah, we go step by step, step by step, na hivyo ndivyo tutagrow guys. So kindly consider subscribing and like to my videos guys. I love you so much. Let us meet to the next video. Kichwa yangu leo inakaa vingine, but msijali,